Imepita muda mrefu kidogo tangu tumsikie Megan Thee Stallion, sio mtandaoni wala sio kwenye kazi zake. Amekuwa kimya kidogo. Nikiangalia hapa Instagram, post yake ya mwisho ilikuwa Novemba 29 mwaka 2022. Sasa amekuwa kimya sana, na hii yote ni kutokana na zile mishemishe ambazo zinaendelea kati yake yeye na rapa TORY LANEZ. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana na mashabiki wanasema mambo mengi sana huko mtandaoni. Wengine wanasema kwamba huyu Megan angerudi na diss track kwa ajili ya yale yote ambayo yametokea kati yake yeye na TORY LANEZ. Sasa yeye Megan kama Megan hajatoka nje kuja kujibizana na watu kwamba yo, you know what, nitafanya hiki au sihitaji kufanya hiki au niko hapa. Amekuwa kimya sana, amechukua break ya muda mrefu sana, na hii yote ni kuprocess mambo yote ambayo yametokea au niseme yametokea, kwa sababu TORY LANEZ pia hukumu yake bado haijasomwa na wameipostpone mpaka April. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana muda fulani hivi wa kuprocess mambo yake yote na nini. Tuliona Parda ambaye ni boyfriend wake alikuwa anazungumza kwamba yo, you know what, this girl needs everything. Yani mnachomfanyia sio sawa, ana haki ya kupata haki yake na nini, ila yeye hajawahi kusema chochote. Sasa leo amekuja producer wake amekuja kumkingia kifua kutokana na maneno ya mashabiki ambao wao wanasema kwamba Megan angekuja na diss track kuhusu mambo yote yaliyotokea juu yake yeye na TORY LANEZ. Producer yeye anasema kwamba watu wamwache ayasahau mambo hayo yote kwa sababu anahitaji kumove on na wasiendelee kumkarakasha kwamba njoo na diss track sijui nini. Huyu producer anaitwa LILJUMADEDABEAT. Lil Ju bana, yeye kupitia ukurasa wake wa Twitter amemjibu shabiki ambaye alisema kwamba Megan angekuja na diss track. Yeye kaandika, "You're saying she should do a diss track but you didn't y'all think for a 1 second? She's trying to get past all those things and put it behind. Why would she put it on wax to be reminded of it?" Yaani kwamba mnasema afanye diss track, lakini mlifikiria hata kwa sekunde moja anajaribu KUYASAHAU mambo hayo yote yaliyopita na kuyaweka nyuma yake. Kwa nini mnataka ayaweke juu na kuendelea kumkumbusha mambo yote yaliyotokea? Yes, mi nafikiri producer yuko sawa sana. Hakuna haja ya kufanya diss track kama mambo yote yaliyotokea sio mambo ambayo yeye mwenyewe anayafurahia, sio mambo ambayo yana picha nzuri kwake yeye mwenyewe, lakini pia sio picha nzuri kwa situation jinsi ilivyo. Akifanya diss track itaonekana kuna namna fulani, kwa sababu Baba TORY LANEZ anasema Megan katumiwa na Jay-Z na Roc Nation kwamba amchafue TORY LANEZ kwa sababu alikataa kujiunga na lebo yao. Lakini pia upande wa pili, Megan yeye mara ya kwanza alisema kabisa wakati anatoa mashtaka yake kwamba yeye alifanyiwa hicho kitu na wala sio mpango wala sio nini, ni kilitokea. So hakuna kitu ambacho tunacho moja kwa moja kinachotuambia labda Megan yuko sawa au TORY yuko sawa. Sisi tunachoendelea kusubiri ni uamuzi wa mahakama. Lakini pia nafikiri kila mtu anahitaji mtu wa namna hii kwenye maisha yake, mtu kama producer LILJUMADEDABEAT, mtu wa kukusemea hata pale ambapo unakuwa hauna nguvu za kusema. Mtu ana step out, anakuja kusema vitu ambavyo pengine hata